Niko kijiji cha Kauma Mbudzi na hapa hivi niko na mzee mwenyewe, mzee wa boma. Kwanza atatueleza kwa jina lake.
Kwa jina mimi naitwa Vue Taura.
Vue Taura. Tuzungumzie nyama ya panya, manake wengi wakisikia kule nje watu wanakula panya wanaona wanakula panya vipi?
Nyama ya panya ni nyama mzuri ambayo ni utamu kwa chakula. Halafu kuna maalumu yake ya kama pengine kuna watu wengine vita kuna majine majine, basi ukitafuna nyama ya panya majine hawakusongelei na hata wachawi.
Panya mnatumia zaidi na nini?
Nasima.
Ikiingia na sima basi.
Nasima we basi utashiba vizuri sana kama mmekula samaki yule atawe mkizi.
Mboga hiyo.
Mboga hiyo, mboga tamu sana.
Unaweza maliza kama panya wangapi hivi na sima?
Kama watatu unashiba. Kazi huchoma na kuwakausha vizuri kwenye moto.
Mbona usipike?
Ukipika basi si utataka kutafuta nazi upate, lakini vile ukimkausha tu tayari. Hata katakata kachumbari tu wewe utie panya wako angalie. Hiyo sima hutaibakisha. Kabisa.
Na kwa upande wa wanawake wanakula pia?
Wanawake wanakula. Labda kama mtu ni Mswahili ndiye ambaye hakula, lakini wakauma. Si wakauma tunatafuna. Wakauma, Wagiriama, Wachonyi wanakula.
Mama, shikamo.
Marhaba.
Naeleza pia unakula panya. Panya wakoje?
Wako tamu kwa sima tunakula sisi. Tunakula hata hatuna wasiwasi. Ni mboga. Kutoka kuzaliwa kwangu mimi nilikuwa nakula. Sisi watoto wetu tulikuwa hatuna magonjwa mengi. Tunakula tu hata hakuna shida.
Anazidi kuzungumza na wakazi wa hapa kijiji cha Kauma kuzungumzia panya. Wewe je,
Naitwa Francis Vue. Nikizaliwa babu yangu alikuwa akienda akiwatega huko msituni, na ilikuwa kama hiyo ndo kazi yake. Akipata wengine ni wakitoweo na wengine anaenda anauza, anapata pesa kununua pombe na matumizi yake madogo madogo.
hebu tueleze tangu anze kula panya utotoni mwako mpaka sasa.
Hawa panya wako mara mbili. Kitu ya kwanza, kuna wale ambao wanaishi nyumbani, wale hawaliwi, wale wanaharibu nguo za watu na wanaharibu chakula, wale hawaliwi. Wale ambao wanaliwa, wale ambao wanakaa msituni na wako rangi tofauti. Wa nyumbani wako weusi, wale wa kule msituni wako kama brown brown. Hao wako tamu sana, wako na proteins. Wale nyumbani hata ukimchoma na harufu nyingine mbaya sana, lakini wale wa msituni ukiwachoma unafikiri unachoma kuku, harufu kama ya kuku kabisa.
Kama sungura hivi.
White meat nyingine mzuri sana.
Kwa jina naitwa Enoch Msuko Mbithi.
Enoch Msuko Mbiti, naona umetoka mawindoni leo.
Nilienda tu kule kujaribu kama kawaida, lakini hali ndo haikuwa mzuri, lakini hiyo moja pia naye nimepata, nimeshukuru.
Sasa mkienda kutega huwa mnaweza pata kama wangapi hivi?
Wengine hupata hata zaidi ya 20 na 30 na inategemea na hiyo shamba vile iko. Ni usiku, because usiku ndo huwa wanatoka wanatembea na wanatafuta chakula.